Katika ziara hiyo, Baerbock na Colonna wanatarajiwa pia kukutana na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, Waziri wa Mambo ya Nje Demeke Mekonnen na Waziri wa Sheria Gideon Timothewos. Wanadiplomasia hao pia watalitembelea ghala la nafaka la shirika la mpango wa chakula duniani WFP lililoko nje ya mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa, ambako nafaka zinazotoka Ukraine zinahifadhiwa. Ziara ya mawaziri hao zinafanyika wakati ambapo serikali ya Ethiopia na chama cha watu wa ukombozi wa Tigray TPLF wanaotekeleza mpango wa amani uliosainiwa mwezi Novemba mwaka uliopita kuvimaliza vita vilivyodumu kwa miaka miwili. Januari 5, Waziri Colonna alisema ziara yao itasisitiza uungaji mkono mkataba huo wa amani uliosimamiwa na Umoja wa Afrika. Mengistu Asefa, mchambuzi wa masuala ya siasa aliyeko mjini Addis Ababa, anasema wanadiplomasia hao wanataka kuhakikisha kwamba mpango huo unaleta amani ya kudumu nchini Ethiopia. Mengistu anasema uhusiano kati ya Umoja wa Ulaya na Ethiopia ulipungua baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Tigray vilipoibuka.
The European Union was critical of
Umoja wa Ulaya uliikosoa serikali ya Ethiopia hasa kuhusu namna ilivyoshughulikia vita hivyo kutokana na taarifa za ukiukaji wa sheria za haki za binadamu. Hiyo ilisababisha Umoja wa Ulaya kupunguza msaada wa maendeleo kwa serikali ya Ethiopia.
by European Union.
Umoja wa Ulaya ni moja kati ya wafadhili wakubwa wa Umoja wa Afrika. Hata hivyo, Ethiopia haikualika Umoja wa Ulaya katika mazungumzo ya amani ambayo yalifanikisha kusainiwa kwa makubaliano mjini Pretoria, Afrika Kusini. Kwa mujibu wa baadhi ya waangalizi, uamuzi huo ulisababisha kutoridhika kwa umoja huo wenye makao yake mjini Brussels. Annette Weber, mwakilishi maalum wa Umoja wa Ulaya katika pembe ya Afrika, anasema uhusiano wote kati ya nchi wanachama wa umoja huo na Ethiopia ulikuwa mgumu wakati wa mzozo wa Tigray katika miaka miwili iliyopita.
Well, I think all relationships with the EU
Lakini nadhani uhusiano na Ujerumani umekuwa wa muda mrefu sana, uhusiano wa kuaminika ambao umekuwa mkubwa, na kile tunachokiona sasa hivi ni kuunyoosha uhusiano huo.
is warming up again.
Aidha, msemaji wa Umoja wa Afrika katika ofisi ya mambo ya nje mjini Berlin amesema mawaziri hao wawili pia watafanya mazungumzo na viongozi wa Umoja wa Afrika. Mkutano kati ya mawaziri hao wa Ujerumani na Ufaransa na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat umepangwa kufanyika kesho Ijumaa. Ziara ya Baerbock na Colonna inafanyika siku chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang kuanza ziara ya wiki nzima kwenye mataifa ya Afrika ikiwemo Ethiopia. Kabla ya ziara ya Qin, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly aliizuru pia Ethiopia ambako alishuhudia utoaji wa misaada ya kiutu.
Alikuwa ni Grace Kabogo huyo. Tukiangazia mengine, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema upinzani mkubwa dhidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeonyesha mshikamano wa pamoja kupinga ukiukwaji wa haki za binadamu, na kuna dalili kwamba nguvu inahamia kwa raia nchini Iran wanaoandamana kudhihirisha kutoridhika kwao, na pia nchini China na kwengineko. Saumu Njama na taarifa zaidi.
Katika ripoti yake ya kila mwaka ya dunia kuhusu hali ya haki za binadamu katika nchi na maeneo 100, shirika la Human Rights Watch limesema mgogoro wa haki za binadamu uliibuka mwaka wa 2022, lakini mwaka huo pia uliwasilisha fursa mpya za kuimarisha ulinzi dhidi ya ukiukaji. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la Human Rights Watch Tirana Hassan ametaja Afghanistan, Sudani Kusini na uhamasishaji wa ulimwengu kuhusu Ukraine inakumbusha juu ya uwezo usio wa kawaida wakati serikali zinapotambua wajibu wao wa haki za binadamu duniani kote. Katika utangulizi wa ripoti hiyo yenye kurasa 712. Kufuatia uvamizi wa Urusi kwa Ukraine, kundi kubwa la mataifa liliwekewa vikwazo vingi wakati wa kuisaidia Kiev, na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa na Mahakama ya Kimataifa ya Jinai walifungua uchunguzi juu ya unyanyasaji. Hassan amesema kwamba nchi sasa zinahitaji kujiuliza ni nini kingetokea ikiwa walichukua hatua hizo baada ya Urusi kuivamia Crimea mwaka 2014 au kutumia waliojifunza nchini Ethiopia ambapo miaka miwili ya mgogoro wa silaha imechangia moja ya mgogoro mbaya zaidi wa kibinadamu duniani. Shirika hilo lenye makao yake mjini New York liliangazia maandamano yaliyoibuka nchini Iran katikati mwa Septemba baada ya kifo cha Mahsa Amini akiwa chini ya ulinzi wa polisi jamii, pamoja na maandamano huko Sri Lanka ambayo yalilazimisha serikali ya Rais Gotabaya Rajapaksa kujiuzulu Na kuchaguliwa kidemokrasia kwa rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva dhidi ya mpinzani wake Jair Bolsonaro. Akizungumza na waandishi wa habari katika uzinduzi wa ripoti hiyo mjini Jakarta, mkurugenzi wa Asia wa shirika la Human Rights Watch Elaine Pearson amesema watu wanaonyesha ujasiri mara kwa mara kwa kuchukua hatua za hatari kuandamana hata katika maeneo kama Afghanistan na China ili wasimamie haki zao. Aidha, shirika la Human Rights Watch limesema Umoja wa Mataifa na mataifa mengine yaliongeza kuzingatia kuhusu swala la jamii ya Waislamu wa Uighur na Uturuki katika mkoa wa Xinjiang nchini China na kuiweka Beijing katika uangalizi, huku maandamano yaliyopinga mkakati wa serikali wa kuondoa kabisa Uviko 19 ilijumuisha ukosoaji mkubwa wa utawala wa Rais Xi Jinping. Wakati serikali nyingi za magharibi zikiachana na China kwenye biashara na kuelekea India, Pearson aliwaonya wasipuuze rekodi ya haki za binadamu ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi.
Shukran Saumu Njama kwa ripoti hiyo. Na ripoti hiyo ya shirika hilo la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch pia imezungumzia swala la dalili nzuri zilizoonekana mwaka uliopita katika sehemu tofauti duniani katika masuala ya haki za binadamu. Ila dalili hizi ni zipi? Swali hili na mengine mengi nimemuuliza mtafiti na mkurugenzi wa shirika hilo huko Afrika Mashariki, Otieno Namwaya, na hapa anaeleza.
Kuna dalili kadhaa katika nchi kadhaa.